Mtumishi wa Mungu.
Let us pray, blessed people. Lift up your hand wherever you are. Asante Yesu Mfalme, mtwalizi, mtetezi, Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Ebeneza, uache utukuzwe milele. Bwana wa majeshi, tumekusanyika kwa ajili ya neno lako. Tumekuabudu, tumekusifu Yesu. Ninaomba neema yako izidi kutufunika. Sisi ni wanadamu, tunatubu Yesu. Kila wakati Bwana, wanadamu hukosa, lakini naomba utupe roho wa kweli ili neema na rehema yako itoshe. Komando wa vita, naomba tupiganie. Yesu Kristo tutawale. Mwana wa Mungu tufinyange. Usiwache tukapotea, bali tuelekeze kwa njia yako. Uinuliwe, utukuzwe. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Have a seat. Pata nafasi ya kuketi. In the name of Jesus. Hallelujah. Kila mtu keti ili jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu ni mwaminifu. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Atukuzwe Yesu. So we thank the Lord so much. We thank the Lord so much because of his greatness, because of his power. Praise Jehovah Lord. Nashukuru Mungu zaidi kwa uzima, maana tangia Jumapili tumeona ukuu wake akituzingira, akitupigania, ati ingawa shetani ibilisi ujaribu yake, lakini sisi tumekuwa washindi. And that's what we call victory. Mahali kuna nguvu za Mungu kuna ushindi. Atukuzwe Yesu. Where there is power of God must be a victory. Na wale wanaoshinda ni wale wanaomtambua Mungu. Yoyote asiyemtambua Mungu hawezi shinda, lakini yule aliyetambua Mungu yeye hushinda kila wakati. Atukuzwe Yesu. So wakati hii ni wakati ambao nataka tusikie neno la Bwana, na kabla tujasikia neno la Bwana, nataka watu wawili walio na ushuhuda uje na ushuhudie chenye Bwana amefanya, si story, alafu tusikie neno na jina la Mungu litukuzwe. Praise King Jesus. Niwe na ushuhuda peke yake. Karibuni. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi. Hiyo makofi haijatosha ushuhuda wako. Thank you. Give us the testimony now.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninaposimama hapa kwa majina ni Judith Mainga. Ninaposimama ninarudishia Mungu wangu asanti kwa sababu amekuwa mwema. Ninaposimama narudishia mchungaji wangu asanti. Kuna jambo ulinena kwa maisha yangu, ulinifundisha jambo lingine hapa. Uniambia kwa vitu ulioomba Mungu, kuna yenye ukipewa uweke tiki.
Nilipewa na nikaweka tiki. Bwana asifiwe. Pasta, uliombea msichana wangu alipokuwa mjamzito, ulitangaza hapa, kuna Jumapili ulisema kama uko na mtu ako mjamzito mjitayarishe kumpeleka hospitalini. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mke kijana wangu alikuwa Nairobi. Nilipotoka hapa nikapata jambo Jumatatu, ananiambia mama, sijaenda kazi, nimekuwa na shida ya pressure imenisumbua, iko juu, na nimeenda clinic Pumwani pale, nimefungiwa pale ati nibaki leba. Nikasema na siku zako zimefika. Akasema bado, nilikuwa na nimepewa tarehe mwezi wa 8 tarehe 15. Nikamwambia inaweza kuwa nyuma ama ikuwe mbele. Bwana asifiwe. Na nikamwambia umejulisha mchungaji ya kwamba unaadimitiwa? Akaniambia bado, lakini wacha ndio wananishughulikia. Nikasema amen. Nilipoendelea kidogo akanipigia tena simu, akaniambia mama, nimeadimitiwa, pressure iko juu. Nikasema hiyo yote ni shetani, lakini hakuna nafasi yake, Mungu ni mshindi. Bwana asifiwe. Nikamwambia umeshajulisha pasi? Nikamwambia kijana wangu umeshajulisha mchungaji? Akasema niko kazini, lakini naingia huko saa 7 nitajulisha mchungaji ya kwamba walimjulisha. Baba ukasema yote ni sawa, ninakushukuru. Alipoendelea hivyo Jumatatu hakuelewa chochote, wakaanza kumweka maji ya uchungu. Nikauliza mbona anamweka maji ya uchungu, wangemweka tu wampoeshe pressure irudi nyuma. Akaendelea hivyo na hivyo maji hivyo hivyo hivyo. Kufika Saturday akanipigia simu tarehe 31. Akaniambia mama, nimenunua dawa ya shilingi 6,000 na naambiwa ni lazima operation. Nikasema hiyo yote ni shetani ndiye analeta mikosi yake na itashindwa. Kwa kweli aliendelea hivyo, na mimi pia mwili ijakuwa mzima kuanzia mwezi wa 7 mwanzo sijakuwa na amani ya uzima. Nikamwambia wacha Mungu amani mwenyewe atende kama Jehova. Kweli Jumamosi hiyo Saturday ya tarehe 31 alipelekwa theater. Na kwa hakika kama sio Mungu wa mchungaji wangu Bumala, alimugusa pale Pumwani na akagusa hata wengine. Alipoenda kwa kisu alitoka salama na mtoto akatoka salama. Mtoto akakuwa kilo 2. Wakampeleka mtoto nasari. Kwa kweli Mungu alitenda pale, hakuna wa kukungoja, ni wenyewe daktari wanakushughulikia. Kwa ukweli walikaa hivyo, wakakuwa hivyo, wakatoka. Walitoka hiyo wiki yenye imeisha, wakarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Walirudi wakiwa salama, wakakuwa wanaendelea hivyo hivyo hivyo. Juzi natoka tena ushirikani, ananipigia jioni, mama, mtoto ni mnyonge, hajanyonya hata tangia asubuhi. Nikasema ama ni nini baya, nini mfunike kabisa, kwa maana jinsi alikuwa ni mtu anataka joto. Akasema nimejaribu mpaka kuanzia saa 12 saa 1 ananipiga anatetemeka. Nikamwambia huyo shetani atashindwa, huyo mtoto tamlea. Kwa maana mwaka nyingine shetani alimwaibisha kule Busia, mtoto akakufia kwa tumbo. Mchungaji ndiye aliomba kama amekufa wiki mzima kwa tumbo mpaka jinsi akatoka tukazika. Nikamwambia shetani, wewe utakanyaga mbali, umeaibishwa. Aliendelesha hivyo. Jana kufika asubuhi wakabeba mtoto tena wakaregesha hospitalini. Lakini nimepiga simu ninapokuja hapa nikawajulisha hali yao, kasema anaendelea salama, ngalao kulia ndiye analia sana. Nikamwambia atatulia baba, hiyo ndio ushuhuda. Na tena Jumapili walitangaza kuna college hapa, wakatugawa makaratasi. Kwa ukweli mimi nilichukua, nina mtoto wa ndugu wangu wanaishi nao watoto wangu, mimi ndo nawalea. Na nilipochukua hiyo karatasi kasema nampelekea akachukue akachague kosi yoyote hapa, maana Mungu amepeana bure na lazima tufanye hiyo kazi. Nilipompea alikuwa kwa ibada hapa na akaenda nyumbani. Nilipofika nikamwambia Susan, chukua hii karatasi, soma kenye ziko ndani, maelezo zenye zitakupendeza. Jumatatu pasa amesema urauke kumada esi na kalamu, ukaende ukaone kenye itatokea pale. Bwana wa amani, Mungu wa Israeli, Mungu wa wajane na wayatima, aliinua mikono. Alipofika yeye ndiye alikuwa namba 1, akafanyiwa interview na akapita interview na akachukuliwa.
Ninajua pasta yangu ananiona na ananiguza. Bwana asifiwe. Na kwa majina ni hivyo venye mmesikia, na Mungu amani awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Imelda Coach, nikitoka kwa Shell Group ya Namboboto. Mimi nimesimama hapo tu kushuhudia Mungu kwa kazi ambayo alinitendea kwa boma langu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa hapa mwaka jana, Pastor alinena hapa akasema mwenye anataka nyumba atoka hapa naende apige magoti mahali anataka kujenga na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nilitoka hapa nikaenda nikapiga magoti nikaambia baba, unatakanga nyumba na unataka Mungu akifungua njia tujenge wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana wangu akaonyesha, nikapiga hapo magoti nikaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuja akafungua njia, nikaita mtumishi akakuja akatuombea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kazi ya nyumba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni mwema. Mali ambayo amenitoa mimi sielewi na hata sioni kama ni mimi mwenye niko na hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa kwetu, kwetu ni watajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika wakati semeji yangu akanitoa kwa nyumba yake saa 11 na niko na watoto watatu. Kaniambia Imelda, toka kwa nyumba, nataka kumopu nyumba, wewe una nyumba. Hakika na watoto wangu nilitembea kama nani, nikalia na watoto wangu. Hey, Mungu umenipa nyumba kweli. Hey, Baba, hey. Nilitembea nikilia na watoto, nimeshika watoto, huyu mwingine nimefunga mgongo, mwingine nimeshika hivi, naenda kwa nyumba mama yangu, na yeye ndiye aliniita akasema toka. Aki saa 11 bado ni giza. Nilitembea kufika kwetu ni kama kumanda. Ai, Mungu wangu, nililia njiani nikasema hii ni nini? Ndugu wangu hakukuwa. Nikasema mama, sitawahi kukuja huku, nitaendelea kuwa masikini kwangu na nitaishi huku. Mama yangu akanikaidi akasema, mtoto wangu, hiyo yote ni mali ya dunia, utapata yako. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia sitakanyaga huku, nikikuja nitakujanga tu kwako, huko juu sitapanda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa miaka 2 kabla sijakanyaga kwa ndugu yangu. Mama yangu akanikaidi kwamba mwachie huyo ni msichana, ajui chenye anafanya. Nyinyi ni tumbo moja na ndugu yenu, mwachie. Hakika ndugu yangu alipokuja wakamwambia Imelda amekuwa na huzuni kwa sababu bibi yangu alimtendea mambo mabaya. Ndugu yangu akakuja hadi kwangu akalia, nikamwambia hey, bibi yako alinitoa kwa nyumba na watoto wadogo. Mtoto mmoja alikuwa na miaka 5, mmoja akakuwa na miaka 3, mmoja alikuwa na miezi. Sitawahi kuja kwako mimi, wacha nikuwe na umasikini wangu, utajiri ni wenu. Ndugu yangu akaanza pia kulia, akaniambia msamehe, mimi ndio nilijenga hiyo nyumba, nisamehe, nitaendelea kuwasaidia. Kamwambia hata sitaki usaidizi wenu, wacha nikuwe na umasikini na bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa ndoto ikanikujia kwamba ukipata pesa jenga nyumba. Kaambia mume wangu, akasema tutaweza. Kamwambia kwa Mungu tutaweza. Kama Mungu ametuponya, kama Mungu ametutendea hii kulingana na Pastor Douglas na maombi yake, hii itafanya nini? Hakika Mungu ametenda. Mungu ametenda, hata baba amekuja kaingiza nyumba. Mungu ametenda. Mungu ametenda. Hata mimi niko kwa nyumba permanent. Hey, Mungu wangu, mjikaze moyo. Mtu anapokutendea kitu, hiyo kitu iliniuma, ni miaka lakini iliniuma. Kutembea na watoto wadogo. Mungu amenipa nyumba, watu wa Mungu. Mungu amenibariki. Mungu ameniponya magonjwa ilikuwa imenishika. Hakika Mungu huyu ni mwema. Baba, endelea kutuombea na tuombee wengine watafaidika. Vitu vyote basi ambayo anaongeanga hapa kwake ilitendeka kwangu. Nilikuwa narushwa rushwa kama unga. Nilikuwa narushwa rushwa. Hey, Mungu wangu. Nilipoambia pastor kuja niombee, watu wenye walikuwa wanitaki walikuja kutaka maombi ya pastor. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikuamini ya kwamba mashemeji wangu wanaweza kuja, lakini wakikuja wakihubiri, walisubiri pastor awaombee tu, pia wabarikiwe vile mimi nimebarikiwa. Mungu azidi kuwabariki. Baba, Kama kesha itakuwa watakuja wanasema wanataka kukuja wote waone Pastor Babe tena miujiza kwa Imelda Nogutu. Kuna mmoja alipita, walikuwa wamama wawili wakapita hapa, walikuwa Wajaluo, wakauliza maneo denga, wengine wakasema maneo Dogutu moto wangu ngafunyula todani na mimi niko wajuu kama nasikia Kijaluo ya Mungu. Mwingine akasema Ogutu matwango ngafurunyula ongeo sikati onyalo gero damu. Hey, Mungu wangu Ogutu manyalo ongeo ikati usegero jamani. Ogero. Ogero. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu. Ni furaha tena ni uchungu. Kwa ile nilipitia ni furaha tena ni uchungu. Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuniombea. Hakika mtu akiongea kwako usihuzunike, mazuri inakuja. Amen. Pastor alisema lazima upitie kwa magumu. Hakika nilipitia kwa magumu. Mimi nyumba kona zote zilikuwa zinaanguka, inabaki moja. Na niko hapo na watoto na niko na ng'ombe yenye waliniletea mahali kwa mtoto. Watu wanaangalia hivi na mimi niko na kitanda na watoto niko tu hapo. Kasema huyu mama ni mwenda simu, saende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mama Mungu aliniambia unangoja hapa nini? Kukufia hapa. Mimi nikasema hapa ndio kwangu. Hakuna mali nitaenda. Kwetu ni kwetu na hapa ndio kwangu. Hakika mjipe moyo, mvumilie kwa yale ambayo inakuja, mazuri inakuja. Amen. Vumilia mali huko. Mungu asikuambia kwamba toka hapa. Vile ulikutana na mume huyo hakukuwa. Na ule vile ulikutana na mke hakukuwa. Vumilia na mubarikiwe.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Ndawula musamia kumeta nikilda nyongeso jambo. Mwanange akotende kila na nyumba mkanisa muno akotele mochari ali mochari sega ndamuhira Jumapili. Mwanange oyo ni pastor nola mubikhayo omanyore khuba mwe pastor waye bulamanga naye echa asikhe kulasikhe wayao asa karibu malao kutange mwanange oyo niyalaka lakini Nyasaye anyurire yakhandekheraho omwana oyo uno amuchaka tarehe 20 mwezi kwa 4 mwaka 83 bamukhura Nairobi. Amwe bambana naye kweli yali yecha yobesi muti mama muliwala mbwati khaba khulwala musiani awe khakhalikha mwezi kwa 5 kwa 8 mbora ati utamubora nabo ati mama awulira khale awulira mbwe aliranga kweli wachokinga mwana mwezi kwa 8 bangamirawo yasikha wasi sakenda salomolo nani saina bachakiro chakonomolo machumbulakhe khubati mama ati ndakha echai ndamuba mba machi kabarako koli mbasanga machi nikubasanga mwechange kandi mwoga lakini mwanange ate eresewere ani mwanange oyo nakhanise ndakana ndamukhera khani Nyasaye mukhera ukhirakhese lakini Mungu yandirisa omwoyo kwange yasaka sina mani kata khalomaloma omwana oyo ndakenda naye singenda naye mbona kusi ndacha kusi mukanisa ndabula mukanisa obwati unani nyala lamo mwana kweli akhola yasingira akenda kata kweli pastor oti mwana bachakira olomaloma yobeba khandi esaino yabola ati amama enda asasira muchuni nga ngunguna nicho mukhora kila kitu ndisengena mudala se abula mundu khakhonya abulao mani Nyasaye yandira mwoyo kwange akeni pastor yenjacha so tarehe 5 basidisye ebe tarehe 29 lakini amwe asidisye wati mama linda mberi siri khumupango bacha khwola tarehe 4 basikha tarehe 5 bandu ba Nyasaye mukhonye khukamanga mukakhonya mwana esabula kata mangi esabula syosi Nyasaye ndio mange Nyasaye ndio mulindi wange ndio nindira sa kila kitu sindari Nyasaye ndio gamba sindakhola sina Nyasaye ndio nyaliranga esabula bunyali wosi wosi Nyasaye ni bunyali wange akhonya mkosi eso sili na mangi ndakamira sawa khandi ndakhasabwe Nakhuchaka kanisa yowao ndakhekisa khukusekho sa nambekho kidogo nawe funyayo baliwo bakeni becha nyanga ino mungango omwo, lakini ndakende kufunya sa mapema. Sasa nende makhuwa mangi khaba kano kakange kong'one otyo muno.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nami nikisimama hapa namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani na kuwashukuru ninyi nyote. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Olmasai. I think mlikuwa mnajua baba yangu alikuwa anaitwa Olu. Baba yangu alifariki na walizika Thursday. Nimerudi kushukuru Pastor. Asanti sana, asanti sana. Mungu akubariki kwa kusimama nasi kama familia. Wengi walijua mzee atazikwa na kanisa nyingine, lakini sisi kama familia tulisimama na tukasema hii ndio kanisa ya mzee. Nashukuru wale wote ambao walikuja wakahudhuria matanga ya baba yangu. Alafu kitu kingine Pastor, na kuomba ukazidi kuombea familia yetu sana. Tunahitaji maombi, hatuna amani. Kila mwaka tunazika, hadi sisi utuombee, hatuna ndoa. Na ubarikiwe.
Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy Wango Olumasai, nikiwa third born wa mzee Olumasai. Ni kuongezea tu kwa hayo, nawashukuru wale ambao mlikuja kusaidia kusindikiza baba yangu, mkaweze kubarikiwa. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu.
Asante sana. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninaposimama hapa kwa majina naitwa Caroline Auma, natoka cell group ya Murumba, na langu ni kumshukuru tu pastor na kumshukuru kwa maombi yake anayotuombeanga sisi wenyewe hadi watoto wetu wenye wako nje mpaka wale wenye wako shuleni. Pastor, nakushukuru kwa maombi yako, kwa sababu maombi yako iliweza kusimama nami na ikaweza kusimama na mtoto wangu. Hakika wapendwa, saizi ningelikuwa nimepoteza kijana yangu ambaye nimetegemea katika boma langu. Mtoto wangu huyo ni driver, anaendesha trailer na alikuwa ameenda katika mji wa Kongo. Hakika wapendwa, driver wale mahali waliokuwa, majambazi waliweza kuwaingilia na mabunduki. Waliweza kuua madriver wengi na kuwanyang'anya mali na kuharibu mali yake. Lakini mimi nashukuru Mungu, maombi ya Pastor Douglas ambaye ananiombeanga katika boma langu, hakika mtoto wangu aliweza kupata uzima. Maombi ya Pastor iliweza kumfunika na ako hai, na wale madriver aliokuwa nao wote waliuliwa kwa njia ya bunduki na kuwanyang'anya kila kitu waliokuwa nayo. Lakini nashukuru mtoto wangu alibaki mzima, hako mzima. Na ninaomba Pastor ukaweze kusimama nami katika hilo boma langu, kwa sababu Pastor unanielewa vizuri, boma langu lilikuwa chini na sikukuwa hata na nyumba katika boma langu. Nyumba yangu ilikuwa imeanguka pande zote, nilikuwa ninalala ni kama yule nimelala nje. Hakika yale Imelda amesema, nami nilikuwa ninaambiwa, wewe unafanya nini kwa hii boma? Hauna kwenu? Mimi nikasema niko na kwetu, lakini kwetu ni kwa ndugu yangu na hapa ndio kwangu. Nikazidi kukaa kwa hiyo boma. Pastor alipokanyaga ndani ya hiyo boma, hakika nyumba ilipatikana. Niko kwa nyumba nimekaa. Na ninashukuru Mungu kupitia tu huyo pastor na kupitia tu huyo mtoto wangu mmoja. Hakika siku moja aliweza kuanguka na trailer flat, lakini alitoka kwa trailer akawa mzima, hakuumia mahali popote. Kwa hivyo Pastor, ninakushukuru kwa maombi yako ambayo unaniombeanga kwa boma langu. Nakushukuru, endelea kuombea huyo mtoto wangu, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio ninaona ni kama taa mbele yangu na kwa boma langu na kwa kila kitu. Hata school fees kwa mtoto wangu ni yeye amesimama na mimi. Na Pastor, ninakushukuru kwa maombi yako. Huyu mtoto wangu mmoja, mtoto wake mdogo hakika wa miaka 5, alikuja akawa ni mwendawazimu, yule mwendawazimu total.
Hata siku moja nilikuja naye hapa kanisani na security ndungu akamchukua akampeleka Sunday school. Nikamwambia wacha nikae na huyu mtoto, kichwa yake ni mbaya, hawezi kaa huko. Hakika security alimpeleka huko. Jinsi alimpeleka huko, wakati kidogo anti yake kadogo kakanikujia kakaniambia, mama, Grace amepotea. Hakika nilitoka kwa hii kanisa nikilia. Nilipotoka nje niliambia security, ni neno moja tu ninakuambia, tafadhali nataka mtoto wangu, sina jinsi nitaingia kwa ile boma na huyo mtoto ni wa kijana, si wangu. Hakika security aling'ang'ana kutafuta mtoto na kumbe mtoto aliingia na akakaa kwa madhabahu. Pastor alihubiri na mtoto ako tu kwa madhabahu. Sasa dada mmoja ndiye alinipata nje nikilia, Millicent, akaniuliza unalia nini? Nikamwambia mtoto amepotea na mtoto kichwa yake si mzuri. Akaniuliza ni mtoto kiasi gani? Nikamwambia ni mtoto mdogo wa miaka 5. Amevaa long ya jeans ya blue na top ya pink. Hakika mtoto alikaa kwa madhabahu na hata hakuna mwenye alijua mtoto ako kwa madhabahu. Na ninashukuru Mungu, pastor aliweza kuombea huyo mjukuu wangu, hakika ni mzima, alipona na alirudi shuleni. Na pastor, ninaendelea kukushukuru kwa maombi ulioniombea. Hakika pastor amesimama na mimi mara mingi kwa boma langu. Vitu zimefanyikana zile kubwa ambazo mtu akiangalia anasema ah, huyu atakufa. Mume wangu alikatwa vibaya akawa referral. Hakika mume wangu hakukuwa mtu mwenye anaweza kusimama. Nilipopigia pasta wangu simu, aliniambia hiyo ni kidogo. Hakika pasta aliweza kuomba na mume wangu akapona. Hiyo ninashukuru pasta. Mara ya pili, hiyo sikutoa ushuhuda. Pasta nazidi tu kukushukuru kwa mambo makubwa makubwa. Mtoto wangu msichana aliweza kukatwa na kakatwa. Alikatwa na kakatwa kweli kila mahali. Mtoto alikuwa amekatwa mwili yote na imefura, na kila mtu akiingia na kuambia ah, huyu hawezi pona. Nashukuru Beatrice Mganda ndiye alikuja akaona huyo mtoto vile alikuwa kwa wodi, anaweza kusema ukweli wake. Lakini pasta nakushukuru kwa hiyo kukata yenye alikatwa yote. Nilipokupigia simu na ulisimama na mimi, hakika pasta uliniombea na huyo msichana alipona, ako hai na amepona mwili yote yenye walisema hatapona, lakini alipona. Nashukuru pasta kwa hiyo yote ambayo ulinifanyia kwa boma. Na kwa hivi sasa ninataka huyo mtoto mwenye alikatwa na kaumizwa na kila mtu akasema huyu ni maiti hatapona. Kusema kweli, kila mtu alisema hatapona, lakini mkono wa pasta akikwambia hiyo ni kidogo, na kweli inakuanga kidogo. Na msichana wangu alipona, ako sawa, ni mzima. Walisema atakuwa mwenda simu, ati alipigwa akili atakuwa mwenda simu. Si mwenda simu, hata saa hii ako kanisani. Ema, kuja siku ya leo, shukuru Mungu mwenyewe. Pastor ajua alikuwa anaombea nani. Please you just come. Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, unaona wewe msichana, ndio nilikuwa ninakupigia simu kwamba mtoto wangu amekatakatwa na mume wake vibaya, na huyu ndio ulikuwa unaombea mpaka alikuwa hospitali pale, akawa mwendazimu, akanikataa, hanitaki, akiniona ananiambia wewe nguvu yako iko juu, sikutaki, sikutaki, nguvu yako iko juu, hebu niitie Pastor Douglas akuja niombee. Na hiyo wakati kulikuwa na matanga mahali, nikajua pastor ameenda kesha. Hakika nilipigia Bitu simu na akaweza kuniombea, na hiyo network ikarudi chini. Nashukuru pastor, huyu ndio ulikuwa unaombea kama amekufa, ndio huyu mzima leo hii anatembea, na kanisa yako alikuwa amekataa, mara hii yako ndani ya kanisa yako. Nakushukuru kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi jinsi nilivyoelezwa na mama, mambo yote yaliyonitokea kwangu, na mchungaji Douglas ndiye aliyeniombea na nikapata uponyaji. Wengi waliokuwa wakisema kwamba nitakufa, sitakuwa hai tena, lakini kupitia maombi ya mchungaji Pastor Douglas yalinipa uhai, niko mpaka sasa hivi, na mimi ni mzima, sina palipopote palipanauma, wala mimi si mwenda wazimu. Nashukuru sana Pastor kwa maombi yako.
Hakika kama hangekuwa pasta, hiyo boma langu hata singekuwa na mtoto kwa wakati wa sasa, kwa sababu hiyo mwaka nilikuwa na majaribu ile kali na ile ngumu ya machozi kila wakati, lakini pasta aliweza kusimama nami, na nilipompigia simu, pasta wetu ni mzuri, tena ni mzuri namba moja, haulizi mtu hata fea. Pasta alijisqueeze mwenyewe, alikuja kwa boma langu akaniombea na akaniombea. Tangu aniombee kila kitu iko sawa, hata magonjwa yenye nilikuwa nayo ilienda. Niko mzima, naendelea kunona ndani ya Yesu Kristo. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Taimbako tu wimbo moja ambao nikishukuru ambao pasta wetu amenitendea. Nifanye nini Baba, niseme nini Baba, na yote ninashukuru. Oh, niseme nini Baba, niseme nini Baba, yote ninashukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Haki nina furaha, nilikuwa sifurahi, nilikuwa sicheki, kwa maana nilikuwa nateseka mateso ile ya ajabu. Wachako hiyo wanasema mimi niliteseka sana, nikawa mgonjwa, mume wangu alifariki na nikawa mgonjwa. Sasa mandugu zangu ndio walikuwa wananikuja kunitembelea, nikakuta nyumba yangu mke mwenza aliingiza mang'ombe, alifanya kila kitu, na watoto wetu. Baba alikuwa bado hapo, akasema mtoto wangu sitaki uteseke, na nina boma kuja hisi boma opone na uokoke. Hakika niliokoka kwa Anglikana. Na saa hii ile mbao pasta alisema tu moja, ula na nyumba, nateseka nyumba, aenda andike kwa karatasi na aleta aweke kwa pasa na afunike vizuri kabisa. Kweli nilifanya hivyo. Siku hiyo tulikuwa tunaingia kwa meza ya Bwana. Nilifanya hivyo, nikapeana hiyo pasa, na kweli ilikuwa Jumapili. Ikifika Jumatatu nikaona watu wanaume wangapi? Wanne, na gari inakuja, na pasta alisema usisubiri, gari itakuja tu pole pole kwa hiyo nyumba yako, nasemanga hiyo. Na kweli nilikuwa nalala, nilikuwa muoga, miao ni polisi wanakuja kunitoa hapa au ni nini, kumbe na nilikuwa mgonjwa. Wakakuja pole pole, wakasema mama, hapa ndio kwako. Nikasema eh, na nikaona nguvu za Bwana zinanikujia. Nikasema yeye ndio kwangu. Anasema uko namna gani ambao unaboeka? Nikasema hapana, niligonjeka hapo nikawa na malaria. Hakika niliona mkono wa Bwana na maombi ya pasta wetu, nikasema kweli pasta anaomba. Wakaanza kutoa, kila mtu anatoa nini simu zao nini kubwa kubwa hizo, wanaanza kupiga piga. Nyumba yangu ni nyumba kadogo kabisa, na kadianguka na lalanga tu pande moja. Wakasema mama, hii tu ndio nyumba nalalianga, ndio sababu unagonjeka na ulikuwa mtu mnono. Na nikamuuliza nilikuwa mnono nilionanga hapa? Ati si nilikuwa nakuona kwa nyumba hapa Bujumba kuendesha gari yako kija kwenu. Nikasema ah, kumbe wananijua. Kasema hii nyumba ndio inaletwa na kona kama wa ukimwi. Kasema hapana, mimi ni malaria tu na mafikirio. Walipiga hakika simu picha. Kesho yake ilikuwa Jumatatu, kesho yake nikaona tena wanarudi na gari, kila gari kubwa, lori inabeba, ilikuwa pickup, inabeba miti, inabeba mabati, kila kitu. Wakaanza hata Akasema kweli pasta wangu aliomba tu kweli na nyumba ndio hiyo. Wakaanza tu kujenga siku hiyo, kesho yake wakaboma. Nikasema kweli Mungu ni wa ajabu. Na nasatembea makanisani nikiomba, nikiwalilia, muoneko tu nyumba yangu. Hakuna mtu ananijibu, amenyamaza tu. Lakini sasa nilipata nyumba kutoka kwa maombi ya Douglas wetu huyu pastor. Nakushukuru sana mtoto wangu mwenyewe alisema hata kuwe wamama wazee hao ni watoto wangu, na nimeona mkono ile maombi yako ambayo imenitendea, nyumba imejengwa tena, wanataka kuja kuweka simiti hapa. Na mwenye hata simjui kusema ukweli, mwenye amejenga hata sijamuona sura yake, alituma tu watu ndio walikuja. Sasa saa hii ndio wananiambianga ati simu yangu ilipotea, ati aliuliza uko na simu? Nikasema sina. Akaambia mwende umwambie nyumba inataka kurudishwa tena wa plastiki. Nikasema asante sana pasta wangu, hakuna chochote nitakutendea, Mungu akuinue na mwenyewe ndiye atakulipa. Asante sana kwa maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilitoka hapa kwa maombi yenye tulikuwa tunaombewa, kwa ukweli nilikuwa nyumbani, hakuna mtu mwenye alikuwa anakuja nyumbani yangu, hata watoto wangu. Sikuwa naona mtu. Na vile pastor alihubiri akisema kwamba wenye hata waoniki wageni watapata wageni, wenye hata wanaishi bila pesa. Mimi nilikuwa naenda soko nafanya biashara inakatika, na sikuwa nikifanya biashara inakatika. Sasa wakati huu nikienda sokoni, naendaga sokoni tu nikipeleka ndizi na kuja na pesa. Mimi saa hizi watoto wajukuu wangu wanakuja nyumbani na watoto wangu kuniona, na walikuwa hakuji. Nashukuru pasta wetu, namshukuru azidi kutuombea. Kwa nyumba yangu naweza kuamka naulizwa, mama leo amekula nini? Sikuwa naulizwa hata kuvaa, mama unavaa nini? Mnaniona saa hizi nilikuwa nikuja nikifanana hivi. Nilikuja niko kama ule najipakanga jifu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenye pastor anaomba saa hii. Jamani wenye muka hapa, msiangalie nyuma, muangalie pastor wetu. Mumtazame. Mimi namuita ni Yesu wangu. Huyu ni Yesu wangu. Mimi ni mkubwa kumliko ni mtoto wa jirani. Bila hata nilikuwa anakotanga mahindi nilikuwa namuona tukifanya biashara Bomani. Lakini amefanya nimeng'ara. Nikiamka asubuhi wananiuliza, mama umekunywa kwa chai? Watoto waka hapo. Saa hizi nilikuwa nikuja nao nasema, mama unajua kuna crusade iko pale Nyapenge. Mama nyanya tunaenda kwa hiyo crusade tunataka kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzangu, wenzangu, mazuri nakuja. Hapa kuna mazuri. Pastor anafanya saa hizi nakunywa maziwa. Wakinipigia simu mpaka wajua kwamba mama unakunywa chai, strungo sikunywe. Nakwambia niko vizuri saa hizi, nalala vizuri, sikuwa nalala. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwachoshe. Niko tu na furaha kuhusu kanisa yetu ni PBCJ. Nilikuwa sitambui, saa hizi natambua. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anasema ubarikiwe sana. Ubarikiwe mpaka shetani sangae huko kaburi. Ubarikiwe sana. Kwa majina ni Rosemary Awino. Huyu ni jirani wangu huko Kakumba. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana. Rosemary Awino Ngona. Ni hayo tu.
Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa kwa majina naitwa Uma Stella, nyumbani ni Butla. Kuna kazi nilikuwa nimeapply Busia but sikupata nafasi, na kuna ingine niliapply Nairobi. Ilikuwa on Tuesday last week, nikapigiwa simu, kaniambia wewe ndio unaitwa Stella, nikamwambia yeye. Kaniambia kuna makaratasi zako uliacha hapa na nakuhitaji kazini. Nikamwambia saa hivi sasa niko mbali, niko nyumbani na sina transport ya kunifikisha Nairobi.
Kaniambia uko na dada yako yoyote mwenye ako hapa karibu? Nikamwambia dada yangu niko naye na hana kazi. Kaniambia apigia dada yako simu umpatie namba yangu niongee na yeye nimpe direction ya kuja mahali niko. Bwana Yesu asifiwe. Hakika dada yangu niliongea na dada yangu nikampatia namba ya huyo mama, alikuwa Mkikuyu. Dadangu alipoenda wakaelewana. On Wednesday dadangu akaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jana huyo mama akanipigia simu tena, kaniambia Stella, transport umepata? Nikamwambia niko kwa shughuli ya kutafuta transport. Kaniambia nakuhitaji ikifika mwezi wa 9 ukuwe kama umesha kuja kuanza kazi. But niko na imani wiki yenye inaanza kesho nitakuwa kazini.
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Alice Awina Andra. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, njia ya Mungu ni mzito. Bwana asifiwe. Nilitoka hapo ni on Tuesday jioni. Bwana asifiwe. Kufika tu nyumbani nikasikia mwito. Bwana asifiwe. Kaona ndugu yangu ya Uganda anakuja. Kuangalia nyuma nikaona pikipiki imebondeka. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, pikipiki Edwin imebondeka, Edwin amekufa. Bwana asifiwe. Akaniangalia akaniambia hapana, Edwin amekunywa dawa. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa amekunywa dawa kwa nini? Asifiwe Kristo. Akaniuliza, dada yetu, vile Edwin alikuja Monday mlikosana naye? Nikamwambia mtoto wetu, mimi sio rahisi kukosana na mtoto. Bwana asifiwe. Juu pale nimetoka na hawa watoto sitakangi hata kukosana hata na mtoto. Hapana. Bwana asifiwe. Akaniambia mtoto tumepeleka huko Uganda Devani. Bwana asifiwe. Lakini vile tumempeleka mtoto wetu si hatutampata. Bwana asifiwe. Na mimi nikacheka tu nikamwambia hapana, yote itawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nikapinduka nikamuuliza pikipiki ina mafuta? Kaniambia haina mafuta. Bwana asifiwe. Nikauliza watoto wangu, baba yenu ako wapi? Kaniambia baba ameenda kwa duka. Bwana asifiwe. Kuenda baba alikuwa mkali, lakini naomba maombi ya Pastor Douglas. Bwana asifiwe. Kama watoto wa Mungu singekuja kanisani, sijui ningekuwa wapi saa hizi. Bwana asifiwe. Nilienda Uganda, nikaenda Devani, nikapata mtoto wangu amekufa. Bwana asifiwe. Hata sikumsongea, nikasema vile imetendeka wache iwe hivyo. Bwana asifiwe. Nikaenda kwake nikapumzika huko. Bwana asifiwe. Nilitoka Uganda saa 10 ya usiku, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakaniuliza, na wewe usiku saa hii unaenda wapi? Watakuua kwa njia. Nikawaambia hapana, sitauliwa. Mimi na Mungu wangu atanitembeza hadi nyumbani. Bwana asifiwe. Kweli Mungu alinitembeza hadi nyumbani. Nikafika, nikawaambia mume wangu atu ametaka Devani shilingi 7,000. Bwana asifiwe. Akaniuliza 7,000 tutatoa wapi? Nikamwambia Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Na hizo pesa ninataka tu saa hizi niende nitoe mtoto wangu. Juu amesema wanazika Friday. Bwana asifiwe. Ya Mungu ni mazito, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Vile nilienda nikapata mtoto wangu ametoa Devani, wamechukua pikipiki wameenda kuchukua pesa ili watoe mtoto Devani. Hakuna mochari huko. Bwana asifiwe. Kuingia hivi naingia na ambulance. Bwana asifiwe. Nikasema Mungu, vile ulitaka itendeke, wacha itendeke. Bwana asifiwe. Vile nililia kidogo, mtoto wangu msichana akaniuliza, mama, huyu Edwin hana mke, walimnyang'anya. Na chanzo ya Edwin kukufa ni bibi yake. Amesumbukana na bibi na bibi amemwacha, ameoleka kwa jirani. Mama, tusiwache Edwin Uganda. Nikamuuliza mtoto wangu tutafanya aje? Akaniambia tuombe Mungu ili Edwin tumbebe tumpeleke nyumbani. Hakika watoto wa Mungu, bila maombi ya Pastor Douglas, watoto wa Mungu sijui pale ningekuwa. Saa hizo hizo nikauliza, kuna mzee alikuwa, nikamuuliza sasa utanisaidiaje? Ninatamani huyu mtoto aende Kenya, hawezi zikwa hapa,
Mbali na mimi. Bwana asifiwe. Watoto wa Mungu, kazi ilikuwa rahisi. Hata kama sijamaliza, nikaona wananiletea barua, wananiambia mama, subiri, wacha ambulance ikuje. Hakika ambulance ilikuja ikabeba mtoto wangu ikapeleka Kenya kwa mochari. Bwana asifiwe. Asifiwe Kristo. Bila Mungu singeweza, watoto wa Mungu. Na shida ikiwa kwa boma, mimi ndio mume tena mimi ndio mke. Bwana asifiwe. Bwana wangu anisaidie hata shida yote. Ni mimi huwa tu, kama siendi haiwezekani, watoto wa Mungu. Na naomba pastor, kwa boma langu ni vita. Hata jana watoto wenyewe walikuwa wanataka kupigana. Bwana asifiwe. Nikawaambia watoto wangu, mkianza kupigana hii matanga tutafanya aje? Bwana asifiwe. Naomba tu pastor uniweke kwa maombi. Vile uliniweka kwa maombi nikikwambia mtoto wangu amekufa, ukaniweka kwa maombi kweli, nikaenda kuchukua mtoto wangu nikaleta Kenya. Uzidi kuniombea, Mungu azidi kunifunga mshipi wake mtakatifu, asiniache kamwe. Ni hayo tu kwa majina na Alice.
Asifiwe Yesu. Namshukuru Yesu. Yeye ndiye ananilinda, ananipigania usiku na mchana. Bwana asifiwe. Nimeingia hapa sasa, niko na mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Kuna mtoto wangu alipotea na watoto, nilikuwa sina hata ujasiri, sina nguvu. Bwana asifiwe. Tuesday nikakuja hapa nikaombea mchungaji akaniombea. Bwana asifiwe. Akasema tutaomba tuone. Bwana asifiwe. Kabla huyu hajapatikana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kabla huyu hajapatikana nilikuja na hao watoto. Bwana asifiwe. Walikuwa watatu. Hao watoto walikuwa wamejikuna. Bwana asifiwe. Walikuwa wagonjwa kabisa. Basi akaombea hao watoto, wakakaa nyumbani, watoto wa kijana yangu. Huyo bibi wa kijana yangu akaiba hao watoto ikiwa miezi 6 ikiisha, akaenda nao kufanya kwa babu Busibwabo. Bwana asifiwe. Nikauliza huko Busibwabo, anasema hakuna huko. Nikauliza nambara hakuna, kumbe hako tu Busibwabo. Bwana asifiwe. Amekaa na hao watoto mwaka mmoja. Tuesday nilikuja hapa maombi, pastor akaniuliza, na wale watoto nilikuwa naombea ndio kwa mmoja wa watoto wako amepotea huyo? Nikasema hapana, hao wa kijana yangu. Bwana asifiwe. Hiyo Tuesday, Wednesday nikasikia mwito na Dorcas inakuja Thursday. Bwana asifiwe. Wednesday niko kwa nyumba napiga, mtoto wangu anasema saa 2 ya usiku inaenda saa 3. Bwana asifiwe. Ati tunaona watoto wanakuja, sijui ni watoto gani. Nikawaambia mkimbie muangalie. Akasema Gift, mwingine amekanyaga chini, mwingine hata viatu hana, mwingine hapa nguo imepasuka, wameshikana hivi. Nikauliza, nikawaangukia, mmekuja na nani? Mama alituacha tu kwa barabara na pikipiki, naye akaenda ati muende kwenu. Nashukuru maombi ya Pastor Douglas. Hata mtoto wangu Maureen vile amepotea na watoto wawili, hata akiwa amekufa, hata akiwa hai, pia Mungu atende nijue amekufa ama ako hai. Pastor, nakushukuru, nakushukuru. Waliniambia kwa matanga, ndugu yangu umeingia kwa pastor wa majini, wana shida inakuangukia kila wakati. Mtoto mwingine amegongwa ako na chuma, mwingine amepotea na watoto wawili. Ndugu yake ndio huyo, ako tu kwa majini, amenunua pikipiki ya majini. Nilisikia maneno mingi na hayo hata sitafuata. Hii kanisa ndio nitaomba mpaka siku ya mwisho. Pastor, nakushukuru. Mungu azidi akuinue na familia yako Pastor. Usimame na mimi. Niliwachwa kwa hiyo boma, bwana yangu alikufa, nikawachwa na watoto hao, nimesumbukana na watoto na boma yangu. Watu wako tu kwa kanisa ya Katoliki wajaokoka, wananipiga vita kila wakati. Pastor, azidi usimame na mimi. Nakushukuru pamoja na familia yako na seli grupu yetu imesimama na mimi. Asanteni. Kwa majina naitwa Ilfresha Nekesa.
Thank you. Pigia Yesu makofi.
Nashukuru Mungu kwa ushuhuda ambayo tumeyapata. Ni ushuhuda ya nguvu. Amen. And we thank the Lord so much. Maana kwa Mungu mambo yote inawezekana, na mbele za Bwana hakuna jambo lisilowezekana. Atukuzwe Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Bwana. Miradi mtu ameamini kwa Mungu, kuna ushindi. There is power in the blood of Jesus. Atukuzwe Yesu. Maana yote ambaye Mungu amefanya, hiyo ni dhihirisho kamili ya kwamba yeye ni Bwana na atabaki kuwa Bwana. Hakuna jambo linaweza tendeka Mungu akose enzi yake. Atabaki akisalia katika enzi yake. Hallelujah. So before we continue, I know we have visitors. Na kabla tuendelee, najua tuna wageni. Kama ni mgeni, simama tu popote ulipo. Tunatambua uwepo wako. Pigie Yesu makofi. Makofi kwa wageni wetu. Hiyo makofi haijatosha. So mgeni, chukua tu nafasi usonge mbele hapa. Tuambie jina na mahali unatoka, alafu nitaomba na nyinyi. Karibuni. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Amen. Karibu sana. Natuambia jina na mahali mnatoka, na utasalia ukisimama, alafu nitawabariki ndiposa tuendelee na ibada. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ian Ouma, natoka Busiata.
Praise God. Praise God again. My name is Bravin. I came from Nango. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yetu Fidelis Nathan, natoka Nango.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Joseph Babu, natoka Burunango.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ruben, natoka Waterside.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pamela Auma, natoka Nangoma huko mpaka karibu na Gangela.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Grace Ayuma, natoka Ugwaro.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Gladys Agoyo, natoka Nyamaimbo, Mgala.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lucy Wanga, natoka
Letu Musami. Yesu yebaziwe. Yesu yebaziwe. Mmeta bananga Sida Eunice Otule na Maingo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Olmasai, natoka Matayos na Ng'ombe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Ochieng, natoka Sega.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacinta Shadrack, nimetoka Ubira Kamrego.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Henry Wasonga Ochieng, natoka Kisumu. Mimi ni mjukuu wake Josephine Owinga ama Josephine Nyeusi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Atieno, natoka Luiga.
Yesu yebasiwe. Mmeta bananga Cheno Mase ndule Bulwenge Uganda.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Purity, natoka Simiyu.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Mumeta bananga Nabwire Aida Wadundwe tule Bulwenge Uganda. Haleluya. Kwa majina naitwa Jane Gay, natoka Nyakubere. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Okumu, natoka Mrumba.
Pigia Yesu makofi. So wageni mgeuke kwa madhabahu, alafu msonge mpige magoti hapo. Songa tu mbele, piga tu magoti hapo. Inua mikono juu niombe na nyinyi. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante Bwana. Asante kwa wema, asante kwa rehema. Ni wewe Bwana ukaona ni vyema ulete wageni hawa ili upate kuwabariki. Wageni hawa Bwana unawajua vyema, maisha yao unajua. Ninayoomba Mungu ni nguvu na ushindi na uwezo wako. Naomba Bwana wafunike, watawale, watakaze, maana wana magumu, wana mazito ndani ya maisha. Naomba Mungu waondolee madhabahu yote ya magumu na visirani vyote ya ukoo na laana zote ya jamii. Baba, naomba utoe. Hii ni wakati ambao naunganisha na madhabahu hii. Wacha madhabahu hii Bwana inaponena mema ndani ya maisha ya watu, nao pia wapate mema. Madhabahu hii inaponena uzima, Mungu acha wapate uzima. Maana wewe ni Mungu unayefanya kazi kwa madhabahu haya. Wacha jina lako litukuzwe. Wewe ni mwema, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu ambaye hajaishindwa. Asante Yesu. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Simama tu, then utarudi ukae, alafu tutaonana wakati namaliza ibada, mtabaki nyuma na mambo itakuwa mazuri. Simama kwa miguu yako. You want to worship the Lord, just one worship song. Alafu tutasikia neno la Bwana. Inua mikono juu. Ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni Bwana. Inulia tu Bwana mikono juu namna hii.
Ni wewe Bwana. Yesu, Yesu, Yesu wangu, Yesu, Yesu wangu, Yesu. Inulia Yesu mikono yako juu. Yesu. Let us worship King Jesus. Yesu. Haya, ye Bwana, ye Bwana, ah, ye Bwana, haubadiliki Bwana. Ye Bwana, wewe ni Baba, wewe ni Baba, hubadiliki Bwana, wewe Yesu, ni wewe Bwana, wewe ni Bwana, wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Utukuzwe Yesu. Ay, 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 wewe Bwana, ni wewe Bwana. Somebody pray. Hosanna. Ni wewe Bwana, uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Inua mikono yako juu na uongee na Yesu. Somebody speak to the Lord. Ongea na Yesu kuhusu nguvu na mamlaka yake. Right now, in the name of Jesus. Father, we worship you, mighty King of glory, we need you, Lord. Ni wewe Simba wa kabila la Yuda, mfalme. Tunakualika uonekane ndani, utukuzwe milele. Tawala, tamalaki mfalme, tawala, kimbilio letu, inuliwe milele. Hatuna mwingine ila ni wewe Yesu. Utukuzwe Yesu, mfalme wa amani, onekana, kimbilio letu, tawala, tawala, tamalaki mfalme. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, onekana ndani, onekana Simba wa kabila la Yuda, komanda vita, onekana. Tunakualika, tunaalika nguvu zako ndani. Onekana Yesu Kristo, onekana mfalme wa amani. Baba, mipango zote tunakabidhi mikononi mwako, yote tunakabidhi mikononi mwako Jehova, yote tunakabidhi mikononi mwako. Mfalme wa amani, yote tunakabidhi mikononi mwako. Yale ambao umetutendea Bwana Funguka, funguka, jitakaze mbele za Bwana, jitakaze, jitakaze kutoka kwa dhambi za ukoo, dhambi zote za giza, dhambi zote za kishirikina. Mtu omba, omba, omba. Somebody pray, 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 pray. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 jitakaze, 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 utoke kwa visirani, utoke kwa umaskini, utoke kwa hasira, utoke kwa wivu, utoke kwa chuki. Jitakaze, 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 jitakaze kwa jina la Yesu. Jitakaze, jitakaze, jitakaze kwa mamlaka ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, ina uwezo na mamlaka, ina ushindi na utukufu. Jitakaze, jitakaze. Rekezeketeremo, naita damu ya Yesu ichukue usukani, itakase kila mmoja. Ita damu ya Yesu ndani ya maisha yako, ita damu ya Yesu ndani ya maisha yako. Somebody pray, pray, pray. Somebody pray, pray, pray. Omba, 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 jitakaze. Moto wa Yesu ikutakaze, damu ya Yesu ikutakaze. Funguka, magonjwa itoke, visirani na maroho za ajali itoke, maroho za umaskini ipate kuondoka leo. Pinga, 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 pinga kila kazi ya shetani. Maandiko inasema tutapinga shetani naye atatoroka. Somebody pray, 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 pray. Somebody pray, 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 pray. Pray, pray, pray right now. Pray, pray, pray right now. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Rekezeketerebobo rabayazakatarababa. Omba kwa jina la Yesu. Sambaratisha kila maroho, sambaratisha kila madhabahu, sambaratisha kila misingi, kila misingi zote za ukoo, kila misingi zote za laana, kila misingi zote za familia. Leo kataa, kataa, kataa. Jitakase, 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 jitakase. Fungua moyo wako, fungua roho yako. Somebody pray, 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 pray. Kemea madhabahu za usherati, madhabahu za ulevi, madhabahu za utasa, madhabahu za vita. Yote kemea, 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 kemea madhabahu by fire, by force. Yote ibomolewe, yote ibomolewe kwa jina la Yesu. Somebody pray. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Wacha damu ya Yesu itawale, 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 itawale. Damu ya Yesu, tembea, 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 tembea. Somebody pray. Omba kwa jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha kila maroho za giza, rekezekezeko yote sambaratisha. Jitakase, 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 jitakase. Leo jitakase, jitakase kila mapepo iende, kila laana iende, kila uchawi iende, magonjwa za kila wakati, kila wakati ni damu inamwagika kwa familia, ni damu, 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 damu inamwagika, damu ya watu inamwagika, maroho za ajali, maroho za magonjwa. Leo kemea, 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 kemea yote, kemea, kemea ile roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, kemea maroho inayopinga kazi ya watu leo, kemea, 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 kemea yote, yote, yote. Toa kila misingi mbaya, kila misingi potofu leo iondoke na iende kuzimu. Rekekezere baba. Somebody pray, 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 pray. Omba ukiteka nyara kila maroho za familia, hiyo maroho ya familia yenye nafanya mambo yako iende vizuri leo, sambaratisha, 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 sambaratisha ile roho ya umaskini. Unajaribu kusonga lakini hauendi, unajaribu kuomba lakini no breakthrough. Omba, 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 ukikemea kila maroho, kemea kila kisirani, kila kisirani ya familia. Rebuke and destroy, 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 rebuke and destroy. Maroho za wafu wanayokufa waking'ang'ania mashamba, rebuke and destroy that spirit, rebuke and destroy that spirit by fire, by force. Ndani ya maisha yako rekezeketerebabo yekezebaba, naita damu ya Yesu itawale, itakase, ibomoe Kila misingi, ibomoe kila maroho, ibomoe kila madhabahu, kila madhabahu ibomolewe, kila maroho zibomolewe, kila misingi zibomolewe. Ita moto, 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 ita moto, moto, moto. Somebody fire, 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 fire. Call fire of the Lord Jesus. Ipate kuchoma, ichome magonjwa, ichome maroho za giza, ichome maroho za ajali, ichome maroho za umaskini, ichome maroho za kukataliwa, vifo wa kila wakati, maroho za wafu waliokufa kama wajaoa na wajaoleka. Kemea hiyo roho, kemea, kemea, kemea hiyo roho ya kutooa na kuoleka, hiyo roho katika familia yenu ikatae, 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 ikatae. Somebody pray, somebody pray right now, right now. Somebody pray right now, right now. Rakakazakataraba yeketerebebe. Sambaratisha, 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 sambaratisha. Ita moto, moto, moto wa utakaso, moto wa Yesu iteremuke, ibomoe kila anga, ibomoe kila laana, ibomoe kila misingi. Leo kataa, rabababa, leo kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vamia, vamia, vamia uchawi zao, vamia kila uchawi, uchawi za familia, laana za familia, maroho za stagnation. Leo sambaratisha kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Jitakase, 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 by fire, by force, by fire, by force. Tunatangaza damu ya Yesu, tunatangaza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hiyo damu ina nguvu na uwezo, hiyo damu inabadilisha, hiyo damu inaosha, hiyo damu inainua. Rekekekeke. In the mighty name of Jesus. Inua mikono juu. Rekezekataba. Kila mtu inua mikono juu. Yule aliyeketi asimame, usije ukaumia, maana nataka nibomoe kila minyororo sasa. Kuna nguvu za Yesu zimeshuka ili itende mema. Right now, inua mikono, inua mikono, funga macho sasa. I want to call the blood and the fire of the Lord everywhere from the pulpit na kona zote za kanisa hili, from holy of holies, from holy place to the place of meeting. Rekekekezemerekata. Inua mikono juu. Rekayaza babosh. Ninataka kubomoa kila misingi baya, kila maroho potevu. Leo tunasambaratisha. Kuna roho ya kurudisha watu nyuma, roho inarudisha watu nyuma. Hiyo maroho za kurudisha watu nyuma, iwe ya familia, iwe ya kurukwa barabarani, iwe ya uovu, pepo tetemeka na uende, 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 enda kuzimu, changanyikiwa, chomeka, changanyikiwa. Naita moto ya kwanza, ya pili, changanyikiwa na uende kuzimu, changanyikiwa, enda kuzimu, enda kuzimu. Hauna nguvu, hauna uwezo. Maroho za giza, naita moto, moto wa milele, moto wa milele, moto wa milele, moto wa milele. Naita moto na damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu itawale, damu ya Yesu itawale, itawale, itakase, itakase kila mtu, kila madhabahu ya mapepo. Nimekamata madhabahu yenu, nimekamata madhabahu yenu. Changanyikiwa, changanyikiwa na mwende. Kila maroho za giza, roho za kuchanganyikiwa, toka kwa watu, toka haraka. I command you, beba virago na uende. Ninakamata madhabahu, Yellow, ninaachilia moto. Mtu inua mikono, inua mikono, inua mikono. Pepo toka, enda kuzimu, hautakaa ndani. Loose in the name of Jesus. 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 Disappear. Disappear. Hauna nguvu na uwezo. Hauna nguvu na uwezo. Hauna nguvu na uwezo. Toa maroho zako, maroho za kubishana, maroho za kulemewa, maroho za magonjwa. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Kila madhabahu ile maroho za kishirikina ninakamata yote. Inua mikono kabisa, funga macho. Magonjwa za tumbo, kila visirani, toka haraka. Magonjwa za kichwa kuma, toka haraka. Loose by fire. Loose by fire. Loose by fire. Loose by fire. By fire, by force. Leave my people. Beba virago mwende. Changanyikiwa. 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 Kila maroho ile ya kuzimu inayokuja kwa watu, maroho za kishirikina, maroho za backsliding itoke na iende kuzimu. Kila minyororo ipate kubomolewa. Rakakakaka. Inua mikono juu, funga macho. Ninabomoa kila madhabahu, ninaharibu kila minyororo, ninaharibu kila maroho, maroho za attack, maroho za kuzimu yote nabomoa, maroho za ukoo yote nabomoa. I command demonic power, satanic power. I command all, I command all, I command all. Pepo toka, enda kuzimu. Pepo toka. Rekekekeke. Naita moto wa Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Ninakamata kila madhabahu, kila maroho, kila misingi, ninayeyusha maroho za kuchanganyikiwa, kila maroho za misambua. Ita moto, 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 rekekekeke, ita moto, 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 moto wa Yesu. Kila maroho leo iondoke, kila maroho leo iondoke, kila maroho leo iondoke, kila maroho ya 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 ya. Yawasakatarababa. Hilo mikono juu. Jitakase, jitakase. Kuna madhabahu hiyo, roho ya kifo, roho ya ajali, roho ya ndoto chafu, maroho za manyoka, maroho za maskini, all spirit, all spirit, we come against you, we come against you, we come against you by fire, by fire, by fire. Demonic attack, disappear, disappear, disappear. Rakakaka, rebebebesh, moto, tingiza, tingiza yote, kila madhabahu, kila misingi, yote yote, rabababa, rekekeke, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu itawale, rabababa, damu ya Yesu ibadilishe, rabababa, damu ya Yesu ichome, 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 damu ya Yesu ichome, ichome, damu ya Yesu ichome, rabababa, damu ya Yesu ibomoe, iharibu kila maroho, kila madhabahu, kila misingi. Ninakamata kila maroho ile ya nyoka, ya uwazimu, ya kuchanganyikiwa, ya umaskini. Somebody fire, ita moto. Ninaharibu kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, ninaharibu, ninabomoa kila madhabahu, kila misingi, ninakata, ninaharibu. Fire somebody, ita moto, ninaharibu kila misingi. Ya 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 ya, ita moto, raba baba, ita moto. Damu ya Yesu inachoma na maroho za vifo, za magonjwa, itoke.
Yarababa sheketerere. Sharabababa. Rimaya kataramomosh. Rimaya zakataramo. Inua mikono yote juu, yote. Funga macho. Kuna madhabahu za ukoo, za laana ya familia inainuka kinyume na watu. Vitu zako kila wakati unajaribu lakini haifaulu. Unajaribu lakini haifaulu. Yakakakasata. Chochote ambayo imefanya vitu vyako haifaulu, leo nakamata kwa imani, kwa imani, kwa imani. Nimekamata, nimekamata. Rekezeketeremomo yabashakatarabo lobokoseketeremo yeseketeremama yezemarababababa. Sheketerememememememe. Robo sheketeremkeketeremomo. Lift up your hand. Chochote ambaye imekuhangaisha muda mrefu, I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Haijalishi imekuhangaisha muda gani, chochote ambayo imekuhangaisha muda mrefu, I release. I release. I release. I release. Chochote ambayo imehangaisha familia, imekuhangaisha, iwe ni uchawi, iwe ni majini, iwe ni maroho, disappear. Chochote, iwe ni ya familia, iwe imekaa muda gani, I release it. Come on, loose now. I rebuke you. I command demonic attack. All demonic forces. I come against you. I come against you right now. Rekezeketerebobo. Chochote ambaye imekusumbua muda mrefu, the power of the Lord is here. Prepare for your miracle right now. Rekezeketerebobo. Ina mikono juu, sheka yaza mama. Naita moto, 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 moto. Yekeserebobo. Utakaso, utakaso. Chochote naamrisha iteremke na itoke. Iteremke ikitoka. Iteremke ikitoka. Kila mapepo sikia. Kama. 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 Tetemeka mkia. Tetemeka mkia. I command you. Tetemeka haraka. Haraka sana. Chomeka, chomeka. By fire, by force. Moto, moto. Ninachoma kila madhabahu. Ninachoma kila misingi. Ninachoma. Ninaharibu. Shaka ya sababu. Leo amini mara moja ya kwamba kila kitu ambayo imekutesa inaisha leo. Inaisha leo. Inaisha leo. Inaisha leo. Loose. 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 Kila misingi potofu. Yekezeketerebobo. Kila madhabahu. Haijalishi iliwekwa na nani. Disappear. Disappear right now. Achilia maisha. Rabababababababa. Naita moto wa Yesu. Naita moto wa Yesu. Naita moto wa Yesu. Kila maroho, maroho za giza itoke, maroho za wafu waliokufa ambayo inainuka kwa hii familia. Disappear. Rekezeketerebo.
Decree, natangaza damu ya Yesu ikufungue mahali iliwekwa na kutoa na kukuweka kwa misingi ya Mungu. Inua mikono juu mtu, funga macho, chochote iliyokufunga na ikujia sasa. Inua mikono, funga macho. Baba, nyosha mikono, inua mikono, funga macho, maana kuna mikono inaenda kukuguza. Mungu anaenda kunyosha mikono yake ikuguze na maisha yako itabadilika kabisa. You will never be put to shame. Aibu uliyopata wakati wake inaisha leo. Majina uliyopewa maovu sasa ni saa yake ya kuisha. Chochote iliyofunga watoto wako inaikamata, naikamata. Ilo mikono, natuma moto. Mikono ya Yesu inaenda kukuguza. Baba, nyosha mikono, nyosha, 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 nyosha kwa imani. Yesu guza, touch, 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 touch completely, touch right now, touch, touch right now. Reketekelo, touch, shekeremo, touch completely by fire now. Naita moto, naita moto, naita moto. I call the fire of the Holy Spirit. Kila mtu inua mikono, funga macho. Kuna nguvu za Yesu zinatembea kila kona sasa, kila kona, makinika mahali uko. Nimeita moto, moto, choma kila mahali, kila mahali ichipuke, ichome kila kitu, ichome, ichome sasa, ichome, ichome, chomeka. I call the power. I call the power from above. I call the power of the Holy Spirit. I call the power of the Holy Spirit. Somebody prepare for your miracle. Jiandae kwa miujiza wako. Right now. Yasakataraba. Inua mikono. Touch, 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 touch completely. Touch right now. Touch completely. Touch right now. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itawale. Touch, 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 touch. Leo. Leo completely. Completely. Touch. Gusa. Kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Gusa Yesu. Gusa, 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 gusa. Touch. Touch. Naita damu ya Yesu iguze. Touch kila mahali. Kila mahali, kila mahali. Everywhere now, everywhere, everybody. Touch. Shakara Baba. Roho wa Mungu itembee, itembee, itembee. Itembee. Rakaya mambo. Itembee, itembee. By fire, itembee. Tembea, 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 tembea. Right now. Tembea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tembea. Yakazara mamos. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea, tembea, tembea. Rekekekezema. Roba kazaramama. Lift up your hand. Unatakaswa wewe na nyumba yako, hata kama mtoto wako hayuko hapo, wewe beba imani, maana kuna nguvu za Bwana zinatembea. Rekezere baba.
Tembea, tembea leo. Roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya ukoo, I delete you. I rebuke you, evil spirit. I rebuke you, I rebuke you once again. Sheketereba mama. Sheketereba yaza. Hiyo roho itoke. Itoke mara moja. Toka. Uende kuzimu. Come out. Come out. Come out. Chomekea hapo. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, changanyikiwa mkitoka. Mtoke wote, wote. Wote kwa jina la Yesu. Reka ya zara mama mama mama. Come out. I command you. Disappear now. Disappear now. Disappear now. I rebuke you, devil. You must lose. Changanyikiwa mwende. Nimesema ni kwenda. Saa hii ndiyo saa ya kwenda. Haraka. Ah! Oh, shekara mama. Loose. I delete you. I delete you completely. I delete you. I delete you. Toka haraka. Beba virago uende. Enda. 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 Enda haraka. Kuzimu. Oh. Toka mwende. Haraka sana. Toka. Rama ya roho ya mateso. Roho ya mateso toka. Roho ya mateso. Roho ya mateso. Toka na mwende. Tetemeka mwende kuzimu. I command you. Rama ya zakatarabo. Damu ya Yesu ikufungue. Inua mikono yote juu, juu kabisa. Juu kabisa. Yes. Inua mikono juu kabisa.